Unaniringia na gari, gari yako sipandagi. Kuna watu wanapandaga hiyo gari. Wewe kila siku unapandisha wengine. Na kwenye kwaya nimeona vijana wa kwaya, nimeona na kwaya uinjilisti kwenye gari yako. Mimi sipandagi kwenye gari. Sasa wewe unafanya kazi Kimara, mimi naenda posta. Gari tutapanda pandaje? Lakini ukitumia Uber, ukiniombea, wewe utapata na ya kwako. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Sijui nini, sijui nini. Sijui hata leo Jumapili. Kuna wengine hapa hata leo Jumapili umekuja na bodaboda. Nimeshazoea. Yaani asubuhi gari imewashwa. Ingia kwenye gari. Nishazoea. Wapakie hao hao. Na kweli wale wale wamepanda. Wale wale wamepanda. Hebu haya mambo ya kuja kunipandisha gari Jumapili, kuvaa tu Jumapili kupanda gari yako. Napanda mara moja kama sijui nini. Yaani leo Jumapili ndo nivae. Umeniona kama kanzu ya mchungaji eh? Na amesusa na kuomba sasa baada ya maombi haya wahi wewe sasa kwenye gari. Urudi nyumbani na gari ya mume wako, sema amina. Na wafahamu mimi si mchungaji wenu. Mimi si mchungaji wenu. I know them. I know you. Nakujua. Kwa, ninakuomba sana, futa. Na unaapiza, kuna siku ile gari litakuangusha. Na nimesema sintalipanda mpaka litakuleta ulemavu. Analemaa, anakaa kwenye wheelchair. Wewe ndio mke wa ndoa, utamvalisha pampers mpaka siku Mungu atakapomuita. Hutaamini. Na maisha yako yote ndio kuharibu njia yako duniani. Na anapata ajali, analala hapo na pampers, nyumba iko benki CRDB. Mwezi mmoja hakuna marejesho, wa pili CRDB hawajui mtu aliyepata ajali kwamba ana shida anavaa pampers. Wewe ambaye ulikuwa una kidomodomo, mnauzwa na nyumba, mnaenda kuhamia kupanga, mmeharibu mtu mmoja ambaye ndio mbeba maono. Hawa watu ni wa kuombea, na ujue kwamba kwa sababu amebeba riziki zako, shetani naye anamtafuta huyo mtu, lazima umuombee na usimlani. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Inua mkono wako mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya.